Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno kwa subscribe na kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana maana kadri tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, mara moja story ambazo zinaendelea kutrend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinaendelea ku make headline kinoma noma ni juu ya bwana mkubwa Mwijaku kumuunga mkono ndugu yetu Baba Levo baada ya kuzungumza kauli hii ambayo ina trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli fahamike kwamba sasa hivi kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa na stories kimhusu ndugu yetu Baba Levo, na hii ni baada ya mke wake Bi Salma ambaye amemzalia watoto wawili kuleta mgogoro kidogo na mchepuko wake bwana mkubwa Baba Levo na kuanza kurushiana naye matusi sana. Kiukweli matusi hayo yamekuwa kama vile ni udhalilishaji hivi baina ya wawili hawa, huku mwanamke wa Baba Levo inaonekana kwamba kama anamdhalilisha Baba Levo, lakini kwa upande wa mchepuko wa Baba Levo inaonekana kama vile anaidhalilisha familia nzima ya Baba Levo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kuspread sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanamke huyu kuonesha hasira kubwa sana kutokana na hichi ambacho amekifanya ndugu yetu Baba Levo. Ifahamike kwamba sababu ya beef lao baina ya wawili hao wanawake ilikuwa ni kwamba zawadi ambayo alileta bwana mkubwa Baba Levo kutoka huko China, alileta kwa familia yake pamoja na mchepuko, na baada ya kuileta hiyo zawadi kiukweli mchepuko akaanza kutamba kwa mitandao ya kijamii kumuoneshea mke mwenzie kwamba anajaliwa bwana na Baba Levo na yeye ameletewa zawadi. Na kweli mwanamke akiangalia mume wake ametoka kweli China na zawadi hizo ni kweli zimetoka huko huko China. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kureact kwa nini Baba Levo anafanya usaliti wa kupitiliza namna hii kwenye mitandao ya kijamii. Ni bora basi angethibitisha kwa kuwaoa kwa ndoa ijulikane mke mkubwa na mdogo kuliko mambo kama haya yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonesha kama vile udhalilishaji hivi kwamba mwanamke huyu anaonekana kwamba kama ana nguvu hivi kumzidi mwanamke wa ndani ya ndoa. Ni kitu ambacho hakuna mwanamke ambaye angeweza kuvumilia kiukweli. Yes bana, baada ya mambo kuwa mengi sana, tunasikia siku ya jana bwana mkubwa Mwijaku sasa ameingilia mazungumzo haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kama ilivyo kawaida yake, kwa sababu Mwijaku na Baba Levo ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana, ni marafiki wa muda mrefu sana tokea huko kwao Kigoma mpaka kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana vizuri sana sana sana. Kwa hiyo kwenye moja interview ambayo ameifanya bwana mkubwa Mwijaku juu ya tukio hili ambalo linaendelea kwa mitandao ya kijamii, alisikika akisema ya kwamba hiki ambacho amekifanya mwanamke wa Baba Levo sio kitu kizuri kabisa kabisa. Ni heri angemuita mume wake ambaye ni Baba Levo, angekaa chini wayamalize wao kama wao. Swala la ndoa ni swala binafsi, ni swala personal kati ya yeye mwanamke na mume wake. Wangekaa chini wazungumze haya mambo yangiisha kwa usalama zaidi kuliko juu hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Mimi namfahamu vizuri Baba Levo, ni mtu ambaye ana akili mbovu sana sana sana. Yeye anaweza kaona kwamba kazungumza kama vile kufurahisha watu, lakini hajui mwanamke anapokeaje hicho ambacho amekizungumza. Huwezi kusema kwamba mchepuko eti ndo awe mke wako na mke wako wa ndoa awe mchepuko. Kwa hiyo kiukweli huenda ikawa labda alizungumza kimasiala, lakini masiala haya sasa yanamgeukia kuonekana kwamba kama vile mwanamke amereact sana sana. Lakini kwa upande wa mwanamke kitu ambacho amereact ni kitu sahihi kwa upande wake, lakini isingefikia huku ambapo amefikia. Fahamu ya kwamba mchepuko hana uwezo wowote wa kulinda familia yenu. Familia yenu inalindwa na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mchepuko hana wadhifa wala hana uwezo wa kuilinda familia yenu. Kwa hiyo mwanaume wako ndo mwenye uwezo wa kuilinda familia yenu na ndoa kwa ujumla, kwa sababu wakati mnaapizana kwenye madhabahu, wewe na mume wako mliapizana kwa raha na shida, mtavumiliana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea ni heri mngekaa myamalize nyinyi wawili kuliko kuja kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza mambo kama hayo. Sasa unadhani ya kwamba utapigana na wanawake wangapi? Kwa sababu wanaume bwana wamekuwa ni watu ambao wana wanawake wengi sana, lakini mwanamke mmoja kwenye kichwa chake ndio anabaki kuwa ni mke wake. Kwa hiyo hao wengine wanakuwa tu ni kwa ajili tu ya tamaa za mwili. Kwa hiyo wanawake inatakiwa tu kwamba mfahamu wanaume mpaka akakuweka ndani, kiukweli anakupenda na anaheshimu uwepo wako na anaheshimu mchango wako kwake, kwa sababu kitendo cha kulala naye siku moja, wiki, mwezi, mpaka mwaka, mpaka mnafikisha miaka zaidi ya 15 kwenda mbele huko ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni bora mwanamke wa Baba Levo wangekaa chini na bwana mkubwa wa Baba Levo wayamalize mambo kama haya kuliko kujichafua tu kwenye mitandao ya kijamii huku mchepuko akiwa anafurahia. Fahamu ya kwamba hiki ambacho kinaendelea, yeye mchepuko anafurahi sana kwa sababu anaamini ya kwamba baada ya wao kugombana yeye ndo atapata nafasi Ya kuwa na mume wako. Kwa hiyo kwa nini uondoke umwachie mwenzio nyumba? Huyu Baba Levo ni mtu ambaye anatakiwa tu mzoe, kwa sababu umeshaishi naye muda mrefu, na ndugu yangu namfahamu ya kwamba akili zake kama vile hazipo vizuri hivi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutengeneza mazingira ya masiala kuliko ukweli, kwa sababu hata nipo tambulisha nyumba yangu alikuwa ni mtu ambaye anaitukana sana kuiponda nyumba yangu wakati nilitambulisha kwa kusema kwamba nimetumia gharama kubwa sana mimi na mke wangu, ni bora na yeye angepata fundisho ili mkae wewe na yeye mtengeneze maisha ya kujenga nyumba kuliko kuendelea kukaa kupanga kwenye nyumba. Ni kitu ambacho for sure sikutegemea kama angeweza kufikia huku. Kwa hiyo kitu ambacho naomba ni kumuita chini mume wako, mkae muyamalize ya mambo, kila mtu afanye maisha yake katika swala zima la kuheshimiana, na wala usisikilize nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao imeumbwa kwa ajili ya kupotosha tu watu kama utaisikiliza. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Mwijaku kwa muda mrefu sana, huku akimuunga mkono ndugu yake Baba Levo, huku akimwambia kwamba hiki ambacho amekifanya sio kitu kizuri, ila mwanamke wake hakustahili kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, ni bora wangekaa chini wayamalize, kwa sababu atagombana na wangapi. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana mkubwa Mwijaku akitoa yake ya moyoni kwa ndugu yake Baba Levo. Mpenzi mtazamaji wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Mwijaku kwa ndugu yake Baba Levo, kumpa ushauri ya kwamba ni heri wangekaa chini ya mke wake wayamalize haya mambo kuliko kuwapa faida watu kwenye mitandao ya kijamii, kwani mke wake atagombana na watu wangapi? Unadhani kwamba ni kitu sahihi kwa upande wa Mwijaku kutoa ushauri kwa mwanamke wa Baba Levo kwa kitu cha namna hiyo? Na unahisi kwamba mwanamke wa Baba Levo anaweza kumsikiza kweli Mwijaku kwa hiki ambacho amezungumza? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Ciao.